Siku ya jana ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 ambapo ilikuwa ni siku wa kugawiwa tuzo za wachekeshaji hapa Tanzania, yani Tanzania Comedy Award, ambapo ilifanyika pale Superdome Masaki, Dar es Salaam. Sasa kulikuwa kuna tuzo nyingi sana ambazo ziliweza kutolewa katika vipengele tofauti tofauti, huku kulikuwa kumehudhuriwa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alikuwa kwenye hafla hiyo ya ugawaji tuzo ya wachekeshaji hapa nyumbani Tanzania, yani TCA, Tanzania Comedy Award. Waliweza kuchukua tuzo ni wengi sana. Sasa kwa kifupi kabisa kulikuwa kuna mchanganuo tofauti tofauti katika kuchukua tuzo hizo. Nitakutajia kwa ufupi ambao waliweza kuchukua hizo tuzo haraka haraka kwa siku ya jana usobana. Kwa siku ya jana tuzo ya Best Female Comedian of the Year alichukua Asma, lakini tuzo ya Best Comedian of the Year ilienda kwa Leonardo, na tuzo ya Best Comedian of the Year kwa upande wa wanaume ilienda kwa Kenanga, na tuzo nyingine ambayo iliweza kutolewa usiku ya jana ni ambayo ni tuzo ya heshima au tuzo ya mwanamapinduzi kwenye game ya comedy ambayo ilichukuliwa na Coy Mzungu. Lakini tuzo nyingine ilikuwa ni mchekeshaji bora wa kisasa iliyoanguka kwa Aza Boy. Lakini tuzo nyingine ilikuwa ni best female stand up comedian ilienda kwa Neila Manga. Lakini tuzo nyingine ni best comedian special ilikuwa ni Joel Master. Lakini kwa upande wake Steven Ndalo na Steve Mweusi wao waliondoka na ile tuzo ya best duo comedian, yani wale ambao wakiungana kwenye comedy wanafanya kitu ambacho kinakuwa poa sana. Sasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa tuzo hizo hapo, mmoja wa wachekeshaji kutoka hapa nyumbani Tanzania, Bana Ndalo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo ameambatanisha na wimbo ambao unasema "Acha nikae kimya", ngoma ya kwake Diamond Platnumz, lakini amechora picha ameweka kwenye kiti, lakini ameweza kuandika kwamba da ila tuzo. Kwenye caption ameandika kimya. Sasa kwenye comment watu wana comment nini? Utakumbuka Ndalo ameweza kuondoka na tuzo ambayo ya best duo comedian, yani wale ambao wanaungana na wanatengeneza kitu ambacho kinakuwa poa sana, na hiyo tuzo ameweza kuchukua yeye na Steve Mweusi. Kwenye comment watu wanasema nini? Huyu anasema kipotoshi kukosa tuzo hata moja, that's not fair. Huyu anakwambia wewe ni shujaa. Anakwambia ukweli usemwe, tangu uwe maarufu ni kama ulijisahau fulani. Angalia wenzako waliopata tuzo serious walikuwa wanapambana. Kwa hiyo saizi ujipange na next time komaa. Mapenzi yabaki kama mapenzi na kazi iwe kama kazi. Huyu anakwambia kwani na Asma anachekeshaga au? Huyu anakwambia always you, wewe ni mshindi siku zote kaka. Huyu anakwambia kwa hiyo nyie ndo mpo wawili Steve, sasa mnategemeana au basi acha tukae kimya. Huyu anakwambia wa kulalamika alikuwa Leonardo na sio wewe kaka. Anakwambia tuzo zinafigisu hizi, nilijua tu TMA. Huyu anakwambia time will tell you, thanks God for everything. Anakwambia aliyetegemewa ndio hakuna da. Huyu anakwambia wachekeshaji wengi sijaona katika kinyang'anyiro, sijui ni kwa nini. Sasa haya ni maoni machache juu ya tuzo ambazo zimeweza kutolewa siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ndalo ameweza kulalamikia tuzo hizo. Watu wanamwambia kwamba, wengine wanakwambia haukustahili kwa sababu ulijisahau sana na superstar, lakini wengine wanakwambia kwamba alistahili, lakini tuzo hazijafanyika fair. Maoni yako ni yapi? Ndalo alistahili tuzo ipi? Angusha komenti yako, nitapita nayo baadaye sana. Yes bana, Chris JR.